Naitwa Veronica Thaddeus, ni kaimu meneja kituo cha uwekezaji kanda ya Kaskazini, ambayo kanda hii inahudumia minne ikiwepo Tanga, Kilimanjaro, Arusha pamoja na Manyara. Tupo katika maonyesho haya, lengo kubwa ni kueleza umma majukumu ya kituo cha uwekezaji, lakini pia kuwakaribisha katika banda letu katika viwanja hivi vya Usagara kwa ajili ya kupata elimu ya masuala yote yanayohusiana na uwekezaji. Kwa hiyo nitoe rai, tunawakaribisha sana. Katika majukumu ya kituo cha uwekezaji, kituo cha uwekezaji kimepewa majukumu makuu matatu. Ya kwanza ni kuibua fursa za uwekezaji zilizoko hapa nchini. Tukishaziibua basi tunazitangaza ndani na nje ya nchi. Lakini pia tuna jukumu la kuishauri serikali masuala yote yanayohusiana na uwekezaji. Hayo ndio majukumu yetu makuu matatu. Lakini pamoja na hayo, tuna jukumu la kusajili miradi ya uwekezaji kwa wale wawekezaji wa ndani na wa nje walioona fursa na kutaka kusajili miradi yao na kituo cha uwekezaji ili kupata fursa mbalimbali, haswa kwenye swala la vivutio vya kodi wakati wanaingiza mitambo, mashine, lakini na vifaa mbalimbali ambavyo vinakwenda kuwezesha ile miradi yao. Lakini pia kituo cha uwekezaji tunafanya kazi chini ya sheria yetu. Tunatekeleza majukumu yetu chini ya sheria yetu mpya ya mwaka 2022 ambayo ilifanyiwa maboresho kwa lengo la kuendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji hapa nchini. Sheria yetu hii mpya imetoa fursa kwa Watanzania. Awali Mtanzania thamani ya mradi wake ilikuwa ni dola 100,000, lakini kwa sheria yetu mpya thamani ya mradi kwa Mtanzania ni dola 50,000 ambayo ni thamani na ni sawa na thamani ya kiasi cha T-shillings 1,100,125,000. Hii ni thamani ya mradi ambao tuashumu labda una kiwanda chako hapa Tanga kwa ajili ya kusindika maziwa. Thamani ya ule mradi ndiyo dola na ndiyo milioni 125. Hivyo kiwango hiki kimeshushwa na mwitikio umekuwa mkubwa sana. Watanzania wameitikia wito na wameweza kusajili miradi yao na kituo cha uwekezaji, ambapo kwa takwimu zilizoko sasa hivi 60% ya miradi iliyosajiliwa na kituo cha uwekezaji ni ya wazawa, mingine ni ya kushirikiana mzawa pamoja na mgeni. 40% iliyobaki ni ya wageni peke yake. Kwa tafsiri hiyo, kwa takwimu hiyo inaonyesha kabisa Watanzania wamewiwa, wametaka, wako tayari na wanaendelea kuwekeza katika fursa mbalimbali zilizoko hapa nchini. Kuanzia mwaka 2023 mpaka sasa hivi June 2024, kituo cha uwekezaji kwa upande wa Tanga peke yake tumeweza kusajili miradi 8 ukilinganisha na mwaka 2022 ambao tulisajili miradi 4 tu. Kwa takwimu hizo inaonyesha kabisa mwitikio wa wawekezaji kuchangamkia fursa zilizoko Tanga ni mkubwa, na TIC tunaendelea kuhamasisha uwekezaji huu ambao niliotangulia miradi hiyo 8 na zaidi itakavyokwenda kufanikishwa, itakavyoenda kutekelezwa, itazaa ajira zaidi ya 1,000 kwa Watanzania. Kwa hiyo tunaona ni namna gani wakazi wa Tanga ambao wanazunguka ile miradi ambayo imesajiliwa hapa Tanga au walioko nje ya Tanga wanakwenda kunufaika na ajira hizo. Lakini pia miradi hiyo ikienda kutekelezwa na kukamilika na kuanza kufanya kazi, thamani ya mtaji ambao utakwenda kuwekezwa sio chini ya dola 147. Kwa hiyo tunaona mwitikio ni mkubwa na uwekezaji huu unakwenda kubadilisha kabisa mkoa wa Tanga kwa upande wa ajira, kwa upande wa teknolojia, lakini pia unakwenda kubadilisha kwa upande mlolongo mzima wa uwekezaji katika mkoa wetu wa Tanga. Na yote hii pia imetokana na uwepo wa bandari ya Tanga. TIC pia tuna jukumu la kuitangaza bandari ya Tanga. Kwa kuitangaza tumeona katika miradi hiyo niliyoitaja, wawekezaji wamewekeza kwenye kutengeneza miundombinu ambayo inakwenda kuhudumia huduma zote zinazotolewa na bandari. Wanajenga zile storage facilities za petroleum, oil, yote ni miradi ambayo imesajiliwa katika hiyo miradi 8.
Lakini pia kuna viwanda mbalimbali ikiwepo packaging, wote wamesajili TIC. Lakini pia tuna miradi ya usafirishaji katika hiyo miradi ambayo ni ya kuhudumia wa Tanga, lakini kutoa mizigo yao kutoka hapa Tanga na kupeleka kwenye mikoa jirani na hata nje ya nchi. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha na kuvutia uwekezaji huu tukitegemea kwamba kama kituo tumejizatiti kusajili au tumejiwekea malengo ya kusajili miradi 1,000 kwa mwaka huu. Tunauita ni mwaka wa uwekezaji. Ili kufikia lengo hilo, basi jitihada zetu za kuhudhuria kwenye maonyesho kama haya ya ndani na ya nje ya nchi, lakini kufanya semina mbalimbali kwa ajili ya kuendelea kuwahamasisha Watanzania kuwekeza hapa nchini. Niseme pia kituo kimejipanga, tuna kampeni ya kuhamasisha wazawa. Kampeni hiyo ilizinduliwa mwaka jana na utekelezaji wake umeanza mwaka huu Januari. Kama nilivyosema, mwitikio ni mkubwa na 60% ya miradi iliyosajiliwa TIC ni ya Watanzania.
Kutokana na uhaba wa ajira nchini, Bravo Job Center Agency Limited imekuletea fursa za ajira katika nchi ya Falme za Kiarabu UAE, yani Qatar, Saudi Arabia na Abu Dhabi. Nafasi hizo ni kama wapishi wabobevu, yani chefs, wauguzi, nurses, wafanya usafi, cleaners, wafanyakazi za ndani, domestic workers, madereva, drivers, mafundi kama wa magari, umeme, friji na ufundi wa vitu mbalimbali na nyingine nyingi. Wahi nafasi yako sasa. Fika katika ofisi zao za Kariakoo, mtaa wa Lumumba au Amani, jengo la Risa Tower, ghorofa ya 5. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba 0714326005 au 0713734121 au 0717126718 na 0678805452 au kupitia barua pepe bravojobc@yahoo.com au tembelea tovuti yao www.bravojobagent.com. Hii ni kwa wenye umri kuanzia miaka 21 mpaka 40. Karibu Ukwe Pipa kujipatia ajira ya ndoto yako sasa.